Ni mechi ngumu lakini inawezekana. FAR Rabat ni timu nzuri, timu ambayo umejielewa, ni timu ambayo unajua timu inapofanya vizuri kwenye nchi kama Morocco, no matter what, kwamba wale wababe kama Wydad, kama Raja kidogo wameteleza. Hii timu kutoka, unajua Rabat ni mtamani kidogo. Kwa nini wameita Guantanamo Bay?
Guantanamo si kwani hujaona ile movie ya Guantanamo?
Guantanamo ilikuwa gereza.
Ehe, kwa Guantanamo ule mtu akiingia sasa unasikia milio tu, mtu analia afu hajulikani wapi ameenda. Asubuhi tu maisha mengine yanaendelea.
Ukiulizwa unaouliza wenzako.
Sasa sio maskari, askari analizwa vipi?
Okay. Sasa kwanza mimi niseme jezi umesemea. Jezi wametoa jezi za Yanga na mimi nimeonekana nitakuwa na mtazamo kidogo na watu tofauti kidogo. Kuna nimeona hii jezi wanatania sijui na apron sijui na nini, unajua sasa au ni mambo yao ya utani ya mashabiki. Lakini mimi nimeona ile jezi ni nzuri. Nimejaribu kuiangalia kwa muonekano lile ambalo nimeona kilipigia kesi sana kuhusiana na rangi za Yanga, rangi za Yanga ziko zile halisi na hata muonekano wake kwangu nauona kama ni simple. Na ukilinganisha mfano kama hii ya njano iliyotoka sasa hivi na njano iliyopita ile ya Yanga, bado hii ni nzuri. Hata hii ukilinganisha na zile za kijani na nyeusi zilizotoka, hii bado ni nzuri. Ya kijani ya Yanga sio sana, lakini ile nyeusi mimi sijaielewa. Sijui na Yanga unajua imekaa imekuwa kama mnasema nini ile polo. Sisi tunasema form 6. Imekuwa kama form 6, lakini bado ni ya kijani hii ni nzuri kuliko kijani ile iliyopita. Kwa hiyo mimi nimeona kuna kitu Yanga wameswitch kutoka kule ambako walikuwa wamekosea, kama tulivyosema mara ya mwisho kwamba jezi zao hazikuwa nzuri, hadi kuongeza kitu ambacho mimi naona kwamba ni jezi nzuri. Lakini nimeona kama notion au hisia zimekuwa zinawahukumu kwa sababu tayari hawakuwa wametoa jezi nzuri mwanzo mwa msimu, kwa bado watu wanaamini sasa Yanga kile wanachotoa sasa hivi sio kizuri. Lakini mimi naamini kuna kitu wanakwenda wanabadilika na anaweza kubadilika zaidi, kwa sababu wakarudi kwenye ile level yao tunaijua Yanga, wakatoa jezi nzuri zaidi.
Kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya AS FAR Rabat pale Morocco, pale Zanzibar siku ya kesho saa 10 kamili jioni.
Ni mechi ngumu mkoa unaofuatia, kwa maana ukitoka Casablanca sio mbali sana, ni mji wa kiserikali. Inakuwa kama tuseme tungesema labda timu ya Morogoro ndio inatamba sasa kwenye ligi. Utaona kwamba sio jambo jepesi. Yaani hiyo ni message kwamba sio timu nyepesi. Na umeona kwamba timu sasa hivi za kutoka mjini za Dar es Salaam za Casablanca hazifanyi vizuri zaidi, zinazofanya vizuri zaidi ni timu za kutoka mikoani. Na ni tuseme wanatokea Dodoma, Berkane. Halafu hawa wanatokea Morogoro. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kama wameweza kuangusha utawala wa Dar es Salaam ya kwao, maanake haiwezi kuwa timu ya kubeza. Lakini haiwezekani ikawa timu ya kuogopa Yanga kuona haiwezekani kabisa. Sasa inategemea Yanga wamejipanga vipi, inategemea Yanga wamejiandaa vipi. Lakini kwa wachezaji wa Yanga wanapaswa kukumbuka, kwa sababu katika gumzo letu hapa lilikuwepo ni kwamba Yanga imekuwa imedrop kwenye swala la kiwango, wachezaji wake hawakuwa wameclick. Lakini sehemu ya kuamkia, sehemu ya kurudisha confidence ni hii sasa hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri Yanga wanapaswa pia kujiweka vizuri, wasije wakaenda kama yale maneno tunayoyasikia kwenye nini mahojiano yenu, wanasema wanaenda kuwa nini? Nimsikia juzi yale anasema wanaenda
Kuwashona.
kuwashona, mmetumia neno maana mnashona watu mnachereani. Kwa hiyo wanaenda kuwashona. Sasa wakati wa kwenda kuwashona ni vizuri kuangalia ile nguo inayoshonwa isiye ikageuka tena ikakushona wewe. Kwa hiyo ni muhimu sana Yanga wakaenda kama Yanga ambayo ina nia ya kufanya vizuri zaidi. Na mimi nilikwambia kitu. Kuwepo na timu tatu kutoka kaskazini kwenye grupu moja na Yanga. Kama Yanga watakuwa successful wakafanikiwa, mimi naamini siku wanatoka kwenye hili grupu itakuwa ni timu iliyobadilika sana, kwa sababu maanake itakuwa imepambana na Waarabu nyumbani na ugenini. Unajua kucheza mechi sita kwako na ugenini zote unacheza na timu za kaskazini, tena kutoka kwenye nchi tofauti zenye unajua hizi timu hata tamaduni zao pamoja kwamba ni Waarabu zinapishana. Algeria tofauti na Egypt. Egypt tofauti na Morocco. Kwa hiyo Yanga wana mtihani mgumu ambao wakiuvuka, mimi nafikiri itakuwa ni moja ya timu tishio sana.
Kwenda Zanzibar watu wamewabeza Yanga, lakini afisa habari wao Ali Kamwe amesema Jumamosi watatoa majibu kwa nini walihama Benjamin Mkapa na kwenda Amaan Complex Guantanamo Bay.
Tuyasubiri majibu.
Lakini unaona Yanga wako sahihi kwenda Guantanamo?
Wana haki kwa sababu Zanzibar ni Tanzania na wao si wa kwanza kuchezea Zanzibar. Kwa hiyo choice yao kwamba watatuonyesha kwa nini waliamua kwenda Zanzibar, ni vizuri tukawaombea dua, mambo yawe mazuri, watuonyeshe ili tuweze kusonga mbele.
Simba Sports watu walikuwa wanasubiri jezi za kimataifa Jembe. Jayrutty amekuja na jezi zile zile tu, wanasema Abdalla kamuita Dula, kabadilisha tu baadhi ya mdhamini na logo ya CAF mpya ndio ipo mabegani, lakini jezi ndio ile ile. Watu wanasema sasa Jayrutty nakuaje mambo haya?
Mtu mmoja kaniambia ni Saleh Jembe kanyoa kipara. Yani ndio mabadiliko yaliyokuwepo. Nafikiri ni makubaliano yao wao kama ndio yalikuwa hivyo, kwa sababu hatujasikia Simba wakilalamika kwa maana ya uongozi. Lakini nafikiri imekuwa shida kidogo kwa sababu mashabiki hawajawahi kuandaliwa kwenye hilo. Kama unakumbuka zamani hili jambo halikuwepo, limekuja hapo katikati. Na kwa mnaye kumbuka, nafikiri ile mambo ya ni Simba na Yanga ndio wameanzisha haya mambo. Lakini ukiangalia klabu nyingi pia Ulaya hazifanyi, klabu nyingi kubwa za Afrika hazifanyi. Jezi inakuwa ni ile ile, kimataifa kunatambulishwa na logo ya mabegani kwamba tunaenda kucheza michuano fulani.
Mabegani
Lakini kuna nyingine wanabadilisha wadhamini. Tumeona wanafanya hivyo Ahali, tumeona hata hii timu inayokwenda kucheza na Yanga nani wale hata Charabati wale wengine wa Algeria, Kabili pia na wenyewe wanafanya hivyo.
Jesse Kabila
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, lakini hapa kutokana na utamaduni wetu sisi ambao ulikuwa umeshajijengea inaonekana kama sio jambo sahihi. Kwa hiyo ni choice kwa wana Simba, na naamini hata kwenye swala la mauzo kama Simba walifanya vizuri kwenye loko, lakini kwenye hizi hawawezi kufanya kwa sababu watu wanaona kama utamaduni usio. Kwa hiyo hawawezi kufurahishwa na hilo, na naamini wengine wachache sana ndio wataweza kununua kupata jezi, aone hii yenye Mokola zamani shazoea na ile nini way, afu waweke hii yenye Mokola. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinabadilika, lakini Simba walichokifanya mimi kwangu naona ndio sahihi. Hauwezi kuwa na timu ina jezi nyingi msimu mmoja tu. Kama nimeona Yanga wana jezi zile za kitai, tuseme loko. Ndani tu ya jezi za loko wana jezi mbili tofauti. Moja ina GSM, moja ina Nia. Yeye Nia ni nini?
msamini mpya, mdhamini mtu kaeka hela Jembe.
Lakini pasi ni sehemu ya mtu anayetengeneza jezi.
Si tumemtoa
Alafu tena akaingia tena, alafu tena ku GSM tena.
Champions League hiyo.
Sasa inawezekanaje wanakutengenezea Adidas baada ya wiki mbili unaweka Puma alafu tena unatoa unarudisha Adidas? Yaani sielewi.
Si mkataba
Hamna mikataba ya hivyo. Mikataba yenu hii, mikataba mingine mtuambie inaingiza shilingi ngapi na nini ndio mnatoa. Hiyo Nia wamesema anaingiza shilingi ngapi Nia alivyoingia?
bado hajasema,
Kwa nini kaanza kuonekana kabla hajasema?
watu hawajatangaziwa. Ngoja tukimaliza Champions League tutatangaza
Okay, anyway, turudi kwenye hoja yetu. Hizi jezi nyingi kuwa na wadhamini wengi wengi, nafikiri pia na nyesi sio jambo zuri. Yaani kuwa na jezi nyingi nyingi. Kwa hiyo kwa walichokifanya Simba ni utaratibu wa kawaida ambao unafanywa na klabu nyingi kubwa. Kubadilisha tu wadhamini na kuonyesha hii jezi itatumika kimataifa. Sasa tuone respond ya mashabiki kama ilivyokuwa nimekuambia, inaonekana wazi hawatapata wanunuzi wengi wa jezi. Sasa Simba wao wataamua waendelee na ile ya zamani kwa maana ya msimu ujao au waendelee na hii ambayo inahusiana kimataifa. Ingawa taarifa kama ulivyozisikia kwamba Diadora ndio wamesema kwamba hawawezi tena kutengeneza jezi tofauti ndani ya msimu mmoja, kwa sababu wao wanajua utaratibu huo unakuwa namna hii. Na klabu hizi na sorry, hawa watengenezaji jezi wakubwa kwa maana ya makampuni makubwa wanakuwa na policy zao ambazo zinawaonyesha nini au namna ya kufanya kazi zao.
Jembe. Lakini hapo hapo Jayrutty sasa hivi ni kama alipo kwenye pressure. Aliahidi gari, aliahidi nini, kila kitu, lakini mpaka sasa havijafika. Watu wanaona imekuwaje Jayrutty basi hatulioni Eliza alionekana, Eliza anaonekana la Azam peke yao. Simba kuna Eliza Jembe?
Sasa hili nafikiri sio wakati wake. Mimi nafikiri sasa hivi tuzungumzie mechi kwenye Simba na Yanga, jezi ambazo zimetoka zinaweza kutumika, alafu ili Iliza tulijadili Jumatatu, tuombe uzima.
Jumatatu
Kwa sababu hata na mimi nilikuwa natamani kusikia kuhusu hilo Iliza, lakini Jumatatu itakuwa ni siku nzuri tuweze kuliweka hadharani Iliza, na ushauri wangu mimi pia Jayrutty apatikane hivi tuweze kumhoji kuhusu yana Iliza.
anapatikana.
Tungeanza na Jayrutty afu tuyasikie majibu yake afu mnifuate.
Sawa. Simba Jembe wana mchezo wao dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Watu wengi wanasema hii ndio mechi kali siku ya Jumapili. Kwa namna unavyowafahamu Petro na Simba Sports Club, Benjamin Mkapa, tunaenda kushuhudia mechi kali barani Afrika kama ambavyo Simba wenyewe wanasema.
Mechi ngumu sana. Na hawa matajiri wa mafuta haijawahi kuwa timu dhaifu kwenye Champions League. Tulibahatika safari moja, mimi nilikuwa natoka Senegal. Nikiwa Addis Ababa nikakutana na watu wengi wengi mashabiki wa Simba wanaenda Angola.
Kwa mimi nikasema bana, mimi ngoja na mimi niende nikaangalie mechi. Kwa hiyo nikasitisha safari ya Dar es Salaam, nikakata tiketi pale pale, nikaondoka kwenda Luanda. Bahati nzuri, siku moja kabla kulikuwa kuna mechi wanacheza wale Petro, nafikiri kama sijakumbuka na Pyramids, kwa sababu Mayele alikuwepo pale. Basi nikaenda kuiangalia ile mechi. Wale jamaa sio wepesi, wako vizuri sana, na hata taarifa nilizozipata nafikiri hamjaambiwa, wanakuja na ndege ya kukodi. Wanakuja na jeti yao.